Tunaweza kumpa Yesu tu makofi mazuri. Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 18. Zekaria. Nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza. Sema amina. Kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake. Bwana bariki usomaji wa neno lake. Kuzikata pembe za adui. Sema amina. Kuzikata. Kama unaandika Kiingereza, asubuhi tulisema dehorning the horns of the enemy. So kama wewe ni mpenzi wa Kiingereza, andika tu dehorning the horns ama the horn of the enemy. Shatala makaya basa. Patie Zaburi 89:24. Zaburi 89:24. Yanenaje maandiko? Kuna mtu wa mkono wa haraka hapo? Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Sema amen. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito, juu ya mito. Nipatie Zaburi 68:1 na 2. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo uwapeperushavyo wao. Kama nta iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya usomaji wa neno lako. Naomba tunapolipokea nguvu zako zikaandamane na unenaji wa neno hilo, ukatusaidie, ukatuongoze na kutuwezesha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sijui kama umesema amen. Sasa Biblia inaongea habari za nabii Zakaria kwamba anaona kitu ulimwengu wa rohoni. Maana hao manabii wengi, hata kama wengine walikuwa manabii wa mataifa, lakini Mungu aliwainua haswa kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Na Mungu akawa amewaweka ili kuonya manabii. Hasa jukumu lao ilikuwa ni kupiga firimbi ama tarumbeta kabla nchi haijavamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wanatumika kama sauti ya Mungu, the mouthpiece of God. Kama Mungu alikuwa na ujumbe kwa ajili ya watu wake, alitumia manabii. Kama Mungu alikuwa na ujumbe kwa ajili ya taifa, alitumia manabii. Kama Mungu alikuwa na ujumbe kwa ajili ya mfalme, Mungu alitumia manabii. Bwana asifiwe. Sasa Zakaria anasema, nikainua macho yangu na nikaona, natazama pembe nne. Bwana asifiwe. Unajua kuna tofauti ya kuangalia na kuona. Ni kweli au si kweli? Biblia inasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Unawezekana ikawa uko na macho unaangalia, lakini kuona hauoni. Bwana asifiwe. Sasa Zakaria anasema nikainua macho yangu, na nilipoinua macho yangu nikaona. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa na maono. Sema amen. Na ni vizuri kila mwana wa Mungu, awe mkubwa awe mdogo, awe amesoma hajasoma, ni wa kike ni wa kiume, kila mmoja anafaa kuwa na maono at least ya maisha yake. Sema amen. Si vibaya kuwa na maono ya familia yako, si vibaya kuwa na maono ya kampuni, si vibaya kuwa na maono ya huduma, lakini at least kila mmoja hafai kukosa maono ya maisha yake. Ndio maana tuko hapa na watu kama kina ndugu Aldom ambao wako katika shule wakati wa likizo, kina Madam Hadija na wengine kadhalika kadhalika, wana maono ya maisha yao. Na unaweza kuta pengine mwingine hata aligraduate 5 years ago, lakini by and by ana pursue huko huko, akikatwa malon huko huko, mwishowe unakuja kusikia kuna post imetangazwa na serikali ya county, na huyo aliyejisomesha chini kwa chini amequalify kuingia. Watu wana maono. Uliza mwenzako, una maono ama una macho? Haleluya! Maana ni tofauti kuwa na macho na kuwa na maono. Mwenye macho huangalia, lakini mwenye maono huona mbali. Na kuombea kwa Bwana uwe na maono ya maisha yako kwa jina la Yesu. Uwe na maono ya hatima yako kwa jina la Bwana. Na ukae ukijua ni mtu mwenye maono ndiye ana maadui. Ni mtu mwenye maono ndiye ana upinzani. Ni mtu mwenye maono ndiye hufuatiliwa na maroho ya monitoring spirits. Mtu mwenye maono. Mtu asienda popote na hajabeba chochote hana uadui kwa yeyote wakati wowote. Hii Kiswahili inaeleweka wapendwa? Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri ujitathmini maisha yako, ujue kwamba unafaa kuwa na maono. Amen. Maono ni nini? What is a vision? Vision is the art of seeing the invisible. Kuweza kuona yasiyoonekana na macho. Maana mimi kuona speaker pale nyuma imeandikwa Blessed Melodies si maono, ni kuangalia. Amen. Kuweza kuona kwamba mmeketi hapa na nawajua majina yenu, hayo si maono. Lakini kujua kwamba huduma hii inaelekea wapi in 5 years, hiyo hatuwezi kuiona kwa ukuta. Hayo sasa ni maono. The art of seeing the invisible. Hiyo art upokee. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo neema upokee ya kuweza kuona yasiyogusika, lakini atakapotimia yataonekana na yatakuwa yanampa Mungu utukufu. Hallelujah. Sasa every vision must be opposed.
Kila maono lazima yatapingwa, lazima yatapigwa vita. Ukiona unakutana na vita usishangae, ni yale maono yanapigwa vita. Ukiona unapingwa usishangae, ni maono yanapingwa. Asiye chochote hapingwi, maana hana chochote cha kupiganiwa. Asiye chochote hawezi kuchukiwa, maana hana rasilimali ya thamani ambayo watu wanaweza kuzozania ama adui wakaweza kuzozana naye juu yake. So every vision must be opposed, every vision must be tested. Kila maono lazima yatajaribiwa, yatajaribiwa. So yatapingwa, yatajaribiwa and tried. Every vision must be tried. Sasa hapa ndio wakalimani huchanganyikiwa. Wakati umesema will be tested and will be tried, ushamtia mtegoni. Bwana asifiwe. Kila maono yatajaribiwa na kila maono yatapimwa. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Kila maono yatapimwa, na kipimo kikubwa cha maono, the biggest test of vision is the test of time. Kipimo kikubwa cha maono ni kipimo cha wakati. Kama una maono na unaamini maono hayo ni hakika, haijalishi yatatimia kwa miaka mingapi, lakini kutimia yatatimia. Habakuku anaambiwa andika maono ulio nayo katika vibao, ili aweze kukimbia nayo atakayeyasoma. Hata kama yatakawia kutimia, yatatimia. Nikisimama hapa ninaweza kuwa na ujasiri wa kukupatia uhakikisho kwamba maono yako yatatimia kwa jina la Bwana. Usijali kiwango cha vita unachopigwa. Usijali kiwango cha misukosuko unayopitia. Kama maono hayo ulipewa na Bwana na maono hayo ni halisi moyoni mwako na yatampa Mungu utukufu, hata kama yatakawia, kutimia yatatimia. Hata kama yana gharama, kutimia yatatimia. Hata kama watu watakuwa kinyume na wewe, hayo maono yatatimia. Hata watu wa nyumbani kwenu wayapinge, tena Bwana atahakikisha na kuinulia watu, hayo maono yatatimia. Kama unatamani yatimie, inua mkono mwambie Bwana timiza, na kuachia Bwana utimize. Na si kila maono yatapigiwa makofi. Maono mengine yatapigwa makofi badala ya kupigiwa makofi, lakini pamoja na hayo kutimia yatatimia. Maana Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Wala ni nani aliye juu yetu? Naona Bwana amekutangulia, yatatimia. Naona Bwana na sauti yake hapo, kutimia yatatimia. Hata wachawi wa kesho wakichawichawisha, lakini Bwana amehakikisha yatatimia. Haleluya! Kama wakuzuia mtoto wewe uzaliwe, maono yako yatatimia. Kama wakuzuia, jina la Bwana libarikiwe, walirusha magonjwa ukayashinda, wakatega mitego ya kichawi ukaivuka, maono yatatimia. Biashara mtaziinua kwa jina la Bwana, hata kama zitaanza kwa kuchechechechechemea, lakini Bwana atayapatia nguvu, maono yatatimia. Sema amen. Nateta naye anayeteta na ndoa yako, hiyo ndoa itasimama, na hiyo ndoa haitaanguka, na hiyo ndoa haitavunjika. Maono ya ndoa hiyo yatatimia. Sema amina. Nasema watoto wako watasoma. Kama lengo lako ni kusomesha watoto, hata kwa hizo biashara ndogo ndogo watasoma. Huenda mjomba wao alijitoa katika kukusapoti, lakini Mungu si mjomba, Mungu ni baba. Mungu atawajibika pamoja nawe na maono yatatimia.
Sawa wapendwa, geukia mtu mwambie yangu yatatimia. Haleluya.
Watu hawaoni maono kwa macho, wanaona maono kwa roho. Roho yako ikiona, Bwana anapiga muhuri, maana kuna jicho la rohoni ndilo linaloona kule macho ya kawaida yasikofika. Na huo ulimwengu wa roho ndiko Bwana ametupatia nguvu na mamlaka. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mkuu wa giza hili. Kwa hivyo huko rohoni tuna utaalamu wa kushinda anga za rohoni. Wakija kiroho utawashinda, wakija kindoto utawashinda, wakija kivita utawaangusha. Maana maono kutimia yatatimia. Huenda wengine waliota ndoto wakaona ya kwamba umechomwa mishale ukaanguka. Waambie hiyo ndoto na reverse back to sender, mimi nitashinda. Katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vyanipa faraja. Yangu yatatimia. Sioni maono yakianguka hapa, sioni maono ya kiafya yakimwagika. Haiwezekani. Ya kwetu yatatimia, ya watoto wa nyumba hii yatatimia, ya jamii ya wana wa Simba yatatimia. Yafanyikayo haraka yafanyike, lakini yanayochukua muda wake yachukue, ila kutimia ya kwetu yatatimia. Nasema yatatimia kwa jina la Bwana. Aliyeanzisha ni mwaminifu, aliyeanzisha si mwanadamu. Hali kidheri, hali chapati, jina la Bwana lipewe sifa. Hali chapati ya maji wala ya ngano, yeye ni Mungu Alfa na Omega, aliyeanzisha na uwezo wa kukamilisha. Na kutangazia kwa jina la Bwana, kama umelegea atakushika kwa mkono wake wa haki wa kuume, atakupeleka. Maono yatatimia. Nasema maono yatatimia. Kama kuna wachawi, hao wachawi wanaoroga ndio watakaokuwa mashahidi wa kwanza wa kushuhudia Bwana ametenda. Maono yametimia, Bwana anayatimiza. In fact tunayaweza mambo yote katika yeye mmoja atutiaye nguvu. Kama hawa wanatuvunja moyo, kuna yeye atutiaye nguvu. Kama hawa wanatuonea wivu, kuna yeye. Nasema yatatimia mwaka huu. Yaliyopangiwa mwaka huu yatatimia, sema amina. Yaliyopangiwa mwaka ujao kutimia yatatimia, sema amina. Wale ambao yenu ni ya mwaka huu, piteni. Ya mwaka ujao tunangojea. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu ana maono yake na kila mtu ana tarehe aliyopangiwa maono yake kutimia. Sitajinyonga kwa kuwa yako yametimia. Yako yakitimia nitakuunga mkono, nitakutia moyo, nitasimama na wewe. Najua ukitoka na mimi nasimama kwenye laini. Yatatimia. Nasema yatatimia. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Rabakata labasaya baba. Usione umezaa ukasema hawazai. Wengine ni ndovu, mimba zao si za miezi miwili.
Sema amen. Kuku akitaga leo akikalia siku 21. Kwi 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 kwi, vikianza kukimbia kimbia ashawekelewa miguu tayari. Maana wengine hawekelewi mikono, ni miguu. Akishawekelewa miguu tayari, kelele hakukaliki. Kumbe siku zake ni 21.
Ukituona tumetulia na unaenda kutaga, katage utulie. Yetu ni ya miaka, yetu ni ya muda. Tumebeba ndani kwa ndani na haya yatatimia. Wale wenye kutimiza maono, pigieni Bwana makofi. Haleluya! Geukia mtu mwambie yangu yatatimia. Shekapa ya laba zakata. Kwa hivyo usilete mdomo mrefu kwa sababu umenunua pikipiki. Wengine watanunua trela. Sasa wa trela na wa pikipiki, hiyo chapter ni mbili tofauti. Wewe nunua pikipiki yako ya mkopo.
Na utulie umshukuru Bwana na ulete to dedicate. Usiseme mimi maombi yangu yanajibiwa. Haleluya. Kuna mtu ameimport kutoka ng'ambo na kinakuja ndani ya bahari, kinachukua wiki 6. Amen. Kwa hivyo kikitimia mpaka afanye kukifuata port, mpaka asaini. Haleluya, mpaka atoe ID. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu hata hawezi kukibeba mwenyewe, anafanya kubebewa. Clearing and forwarding. Utaijua hiyo ofisi mwaka huu.
Nasema utaijua hiyo ofisi mwaka huu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine mumekuwa kile mnachojua kusafirisha.
Wacha nisiseme.
Lakini mtasafirisha cargo kutoka country moja hadi eneo lingine, maana biashara zitapanuka, maono yatafanikiwa, na kuombea kwa Bwana yako yatatimia. Nikainua macho yangu na nikaona. Nilipoona, ninaona mjengo mkubwa, ninaona mafanikio, ninaona poti, airport, ninaona nikiwekewa red carpet. Lakini katikati ya kuona maono hayo,
Jina la Bwana lipewe sifa, naona pembe nne.
Na nisumbua hii. Mbona naona mlango mkubwa mbele yangu na wanipingao ni wengi katika mlango huu. Hizi pembe ni za nini hizi? Hizi pembe ni gani hizi? Biblia inasema 19, nikamuuliza yule malaika hola sekasha aliyesema nami, ni nini hizi? Akanijibu, hizi ndio zile pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Hizi pembe nne ulizoona hazina mpango mzuri. Hizi pembe nne ni za kutawanya Israeli na Yuda na Yerusalemu. Ni taifa lililobarikiwa, hata mifugo yao imebarikiwa, ukulima wao umebarikiwa, maono yao yamebarikiwa, wanawake wao wamebarikiwa. Lakini pembe hizi ni za kutawanya. Kile kilichokusanywa kitawanyike, kile kilichotanda ulimwengu wa rohoni kitawanyike kama wingu la vuli, ili wasihesabu mafanikio. Hizo pembe hizo basi ni yale mataifa manne yaliyosimama kinyume na Israeli. Hallelujah. The four horns zilikuwa zinasimamia the four kingdoms of the enemy zilizokuwa kinyume na Israel. Hallelujah. Bwana asifiwe. The kingdom of Babylon was one of the kingdoms that were against Israel. The kingdom of Babylon. Number two, the kingdom of Medo-Persia. Medo-Persia, not Middle, Medo, M-E-D-O, Persia, Medo-Persia. The kingdom of Medo-Persia. These were empires that were rising strategically against Israel, against Jerusalem. So the kingdom of Babylon, Babylon's empire, the kingdom of Medo-Persia, it was an empire also that was against Israel. And then the kingdom of Greece, the kingdom of Greece was also against Israel. And then the kingdom of Rome, the kingdom of Rome. Kingdom zingine hizi zilikuwa zinajumlisha mataifa kadha wa kadha, including Egypt hapo ndani. Na mataifa mengine kati ya haya tuliyotaja ni mataifa ambayo leo hii mojawapo ni Iran, ingine ni Iraq. Hallelujah. Mataifa ambayo yamekuwa adui wa Israel tangu jadi mpaka saa hii. Hivi juzi kumekuwa na vita, Israeli akipigana Hamas pale Gaza, Palestina. Lakini kuna sympathizers wa Gaza walioinuka, na mmoja ni Iran. Iran alipojiinua kumpiga Israeli kwa ajili ya kutetea Gaza, Mungu akasimama akamkota rais
Wa Iran, na akalipuka na ndege akaokotwa majivu. Usiote kidole mti wa mafuta wa Bwana. Kwa mamlaka ya kibibilia natangaza pembe yoyote iliyoinuka kinyume na wewe ichomwe kwa jina la Yesu. Pembe yoyote iliyojiinua kinyume na maisha yako, wewe ni mwana wa agano, na kila pembe iliyojiinua ya Kibabiloni ichomeke. Nasema ichomeke. Pembe ya kichawi ichomeke. Pembe ya magonjwa ichomeke. Chochote kilichojiinua, kama ni mwanamke ndiye anaongoza kandarasi ya wengine ili wewe uanguke, kama Bwana ishivyo, hutaanguka kabla yake kuanguka. Natangaza hukumu kwa kambi ya adui zako. Pembe zote zichomeke leo, pembe zote ziteketezwe leo, pembe za adui zitiwe moto. Changanya mikono, changanya mikono, changanya mikono. Mpaka leo yeyote taifa, yeyote mfalme aliyesimama kinyume na Israeli, taifa lenye agano na Bwana, watu walio kwenye ukoo wa Kiyahudi walioingia kwenye agano na mapatano na Mungu, mtu hawezi kuwagusa na hawezi kuwaota kidole. Kama ni kufanikiwa, watafanikiwa. Leo hii madaktari walio wazuri wako Israel, mainjinia walio wazuri wako Israel, madivers walio wazuri wako Israel. Can I continue? Walimu na wahariri walio wazuri wako Israel. Na tumefanyika Israeli kwa imani. Kama uko ndani ya imani hii, natangaza nyota yako itang'aa, natangaza utukufu wako utaonekana. Kama ni wewe uchangamka, kama ni wewe uchangamka. Lekapayabalabosaka. Natangaza kwa mamlaka ya neno, daktari wa nyumba hii, utukufu wa Bwana utawainukia. Walimu wa nyumba hii, utukufu wa Bwana utawainukia. Wanabiashara wa nyumba hii, utukufu wa Bwana utawazukia. Na kwa sababu mna maono na kwa sababu mna neema, yeyote atakayeinua pembe ili kuwatawanya, ili kuwapiga na kuwaangusha, zichomwe zisichomwe, ziteketezwe zisiteketezwe. Naweka upanga wa rohoni asubuhi ya leo, kila pembe ya kichawi iliyoinuka kinyume na wewe hautaiona tena. Kila pembe ya maendeleo iliyotaka kutawanya fedha zako ulizokusanya kusanya ili ufanye neno, hiyo pembe itateketezwa leo. Nasema iteketezwe. Naona ukistawi, naona ukinawiri, naona ukienda mbali. Watakuita mbarikiwa, watakuita heri. Vigelegele, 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 vigelegele. Rabalabo sakata, katikati ya wachawi, hapo tutastawi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali pale tumejenga, si mnajua tumejenga? Haleluya. Ile eneo ni ngome, na ni ngome za jadi, yani si za sasa, ni za jadi, ya kwamba chochote kinachoinuka pale kushinda utawala wa eneo lile lazima kiwe na madhabahu yenye nguvu, la sivyo maono yafe au mbeba maono afe. Sema amen. Sasa tumepambana nayo, tulipochimba msingi kufika futi 5, adui akajiinua. Pesa tukatuma kwa akaunti ya makosa kutufrustrate tu. Wafanyikazi wakazozana, mama mmoja akapatwa na chuma kikamrarua kwenye nyonga ili kazi isiendelee. Lakini Mungu ni nani? Yeye ni Jehova. Mungu ni nani? Ni mwaminifu. Mungu ni nani? Halali. Akainua kiwango juu ya kiwango cha Dagoni kilichowekwa, msingi ukainuka, jiwe likainuka, floor ya kwanza ikakorogwa, jiwe likapanda, floor ya pili ikakorogwa. Naona utukufu unaendelea, naona Mungu wako hatashindwa. Pale walipoweka mpaka utapavuka, pale waliposema hayatafia hapo, hayatafia hapo. Kama ni wewe pokea. Nasema kama ni wewe pokea.
Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa juzi tu hapo jirani amenunua plot just karibu tu na sisi hapo, futi moja kuingia, akazungusha ukuta wake. Bwana asifiwe. Wacha huyu jirani tuliyepakana hapo nyuma, haleluya, akanunua akajenga nyumba yake ya room sijui ni tatu ama ni mbili, sijafika hata, akaweka madirisha yake ya grill, si akasukumwa na lile ngome ya eneo lile, foreman wake akapigwa dafrao hapo Bakery Junction ya kuingia hapo, na akafa pale pale, damu yake ikamwagika pale, akarusha rusha miguu, kapelekwa mochari. Pembe ya kutawanya leo tunaitawanya. Pembe ya kutawanya leo tunaitawanya. Kama una chochote ulichoanzisha chini ya neema hii hakitakufa, wala wewe hautakufa, wala wafanyikazi wako hawatakufa, wala watu wako hawatakufa, wala pesa yako hata ikikauka itaongezeka. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya! Pokeeni neema ya kuendelea, utukufu hadi utukufu, viwango hadi viwango, neema hadi neema nyingine. Hautapingika kwa jina la Bwana. So ufalme wa Persia ukainua pembe kinyume na Yuda na Israeli. Ufalme wa Babylona ukainua pembe kinyume na Israel na Jerusalem. Ufalme wa Warumi ukainua pembe kinyume na Israel na Yuda. Ufalme wa Yunani wa Wayunani ukainua pembe kinyume cha mtu mmoja. Sijui pembe zako zinatoka kona ngapi, maana pembe nne huenda zimetoka pembe nne za dunia. Mashariki hakukutakii mema, magharibi hakukutakii mema, kusini hakukutakii mema, na kaskazini hakukutakii mema. Lakini palipo na mstari wa 18 pana wa 19. 19 ni mahali pa maswali. Nikamuuliza malaika aliyesema nami, hizi ni nini? Wewe umefika hapo, una maombi ya maswali. Mungu, haya ni mambo gani? Nilitarajia by now niwe nimefaulu hili na lile. Hii ni nini Bwana? Mbona wenzangu wamefanikiwa? Mbona wenzangu wameendelea? Mbona mimi tu Jehova? Mbona mimi nimekaukiwa? Mbona sioni matumaini? Pengine umepiga magoti, umetoa sadaka, umetoa na dhabihu, lakini mambo hayajaenda. Na kutangazia Mungu amekuwa akisikia maombi yako na anatoa jibu la hatima yako sasa. Anatoa jawabu la maisha yako. You better begin to smile because God is making a way where there is no way.
In fact, he says, I am the way, the truth, and the life. May you see a way because there is a way. Uko kwenye maswali, tuliza maswali, anza kushukuru. Bwana amesikia hoja ya moyo wako. Bwana ameona tamanio la moyo wako, na amejua kwa nguvu zako hutaweza, kwa maarifa yako hautaweza. Kwa hivyo ametumana. Sema amen. Sasa katika hali hiyo ya maswali, naye akanijibu, hizi pembe ulizoona ndizo pembe ambazo kazi yake ni kutawanya. Zilitawanya watu wa Yuda wakaenda uhamishoni. Bwana asifiwe. Taifa lao wakaliacha hali ya ukiwa, wakaliacha taifa lao katika hali ya ukame. Hakuna mtu wa kulima, hakuna mtu wa kupanda, hakuna mtu wa kujenga. Wamepelekwa uhamishoni, wanatumikishwa huko. Maana walipojaribu kukusanyana, pembe kainuka ikawatawanya. Metawanya Yuda, metawanya Israel, metawanya Jerusalem. So Jerusalem ni mji wa agano, lakini watu wa agano hawamo. Sema amen. Ashukuriwe Mungu kwa sababu kwenye ramani una mji ambao
Umewekewa mafuta ya kustawi kwako kwa jina la Yesu. Hata kama mji huo haujaujua, lakini ulimwengu wa rohoni kuna mji uliotiwa mafuta. There is a city already ordained for your progress. Na wengine wenu Kilifi ndio mji wa maendeleo yenu. Kilifi ndio mji wa mafanikio yenu. Huenda ulimwengu wa rohoni haukuwa unajua, lakini nakujulisha, hapa utafanikiwa, hapa. Hapa utastawi, hapa. Hapa utajenga, hapa. Hapa utaoa, hapa. Hapa utafanya biashara, hapa. Na hapa utastawi kwa jina la Yesu.
Sema amina. Unaipata injili? So ambia mtu maswali yako yamefika mwisho.
Ni kawaida kuwa na maswali. Mbona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu mke wangu hajashika mimba? Shida ni mimi ama shida ni yeye? Au shida ni vyakula ninavyokula, ama shida ni stress ya mawazo, akili yangu haijatulia? Nimekuwa na maswali mengi, lakini Bwana ana majibu ya maswali yote. Sema amen. 20, Biblia inasema, kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne.
Sema amen.
Akanionyesha wafua chuma wanne wanakuja, wameshikilia msumeno. Haleluya. Wameshikilia na nyundo, wameshikilia na vifaa vyao vya kazi. Nao 21, ndipo nikauliza, hawa nao wanakuja kufanya nini? Tayari nimeona mashaka ya pembe nne. Nishajua sijafaulu kwa sababu ya pembe hizo. Nishajua shida ya familia yetu, pana pembe ya kutawanya. Ndio maana mkubwa hasikizani na ndugu zake. Ndio maana baba na mama hawaelewani, kila mmoja anakaa kwake. Watoto wiki hii wakae kwa mama, wiki ijayo wakakae kwa baba. Hawajui wanatulia wapi, maana pana mafarakano kwenye familia.
Haleluya.
Na mambo mengi ya haya madhara yake tunayaona wakati wa ndoa, wakati wa malozi. Binti amepata mtu wa kumposa, lakini wakati wa kwanza introduction yenyewe anazungushwa yo ndugu wa wenyewe, maana mama yuko Mariakani na ndugu mzee yuko Kipangajeni. Hapa na Kipangajeni na Mariakani ni two opposite direction. Kwa hivyo weekend hii waende Mariakani, weekend ijayo Kipangajeni, mpaka pikipiki zinaisha mafuta huko, maana baba na mama walitawanywa. Watoto wako hawatashuhudia hayo maishani mwako. Wewe hautatawanywa. Kilichotawanya wazazi wako kikifika kwako tunakikata, tunakichoma, tunakiangamiza. Hiyo pembe haitainuka kwako kwa jina la Yesu. Semeni amina. Kifika wakati wa kupeanwa kwenye madhabahu, baba na mama wamekuwa hawasalimiani, hawaonani, hawaongei, lakini leo imebidi wanatakiwa waje kwenye nyumba ya Mungu, wasimame na mtoto wao, aidha ni msichana ama ni mvulana, wampeane. Unasikia, enda uwe. Wanatumana. Saa ingine unakuta mama inabidi asimame na ndugu yake mdogo. Sasa unapeanwa na watu wakuke kwa sababu kuliinuka pembe, baba na mama wakatawanywa, hawawezi kusimama pamoja hata kwa mambo mema. Na shetani ni muongo. Hapa pwani pana pepo na leo tuna deal naye. Sema amen.
Yaani wakati wa mazuri hawataki kupatana, wakaja pamoja wanazozana. Lakini wakati wa maafa, haleluya, utasikia kila mtu anapigania mwili. Wa mwili nitazika mimi, hiyo mwili nitazika mimi, hamwezi kuzika bila ruhusa yangu. Na saa ingine wanaenda kuzika kona ingine, baadaye anapeleka court order, inabidi mwili uje kufukuliwa ukazikwe kule kwa sababu ya kisa sijui ni mahari, sijui ni nini, sijui kuliendaje. Ni pembe inayotawanya. Leo tunaichoma kwa jina la Yesu, tunaziteketeza kwa jina la Yesu. Hizo pembe zilizowatatiza babu zetu na nyanya zetu, kwenu hazitatenda kazi, tunazimaliza leo. Bwana akupe maendeleo, Bwana akupe amani, Bwana akupe upenyo na uweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Shout a good amen. Hallelujah. Akanionyesha wafua vyuma, akaniambia sasa hizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Hao wafua vyuma wanaokuja wanakuja kudili na hizo pembe. Sema amen. Kama pembe ni nne na wafua vyuma nao ni wangapi? Ni wanne. Kila mmoja ana kiboko yake. Ninatangaza leo, kila kona palipoinukia pembe kwa maisha yako, hapo hapo ilipoinukia, moto wa Bwana uchome hapo, malaika wa Bwana ainuke hapo. Wafua vyuma waachiliwe kwenye kona zote za maisha yenu. Ikiwa kushoto inazuia, Bwana atume huko kushoto, moto wa Bwana uteketeze, malaika wa Bwana wazamu wasimame kinyume na kila pembe. Mupewe kuchipuka, mupewe kustawi, mupewe kufanikiwa. Nasema kwa jina la Yesu, fedha zako zitaongezeka, heshima yako itaongezeka, mifugo yako itaongezeka, ng'ombe yako itaongezeka, biashara zako zitaongezeka, maono yako yataongezeka, akiba zako zitaongezeka. Kama ni wewe, simama useme zitaongezeka. Simama useme zitaongezeka. Nikitangaza fedha, sema zinaongezeka. Fedha zako, biashara zako, hekima yako, mifugo yako, amani ya moyo wako. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Pokea pesa ziongezeke Bwana. Utapimiwa mpaka lini? Pokea vifaa vya kazi viongezeke. Radabo zakata, akaunti zenye pesa ziongezeke. Biashara za faida ziongezeke. Watoto wenye kukusaidia waongezeke. Kama ni mmoja apate mwenzake, kama ni wachache waongezeke. Pokeeni kuongezeka. Mashariki mtaongezeka, magharibi mtaongezeka, kusini mtaongezeka, kaskazini kutaongezeka. Na kaskazini ikipeana, kusini isizuie, na mashariki ikipeana, magharibi isizuie. Peweni kuongezeka, peweni kuongezeka. Bwana akuinue, sema amina. Bwana akupanulie hema yako, akupanulie hema yako. Hebu fanya hivi, hata kama utasukuma mtu, mwambie naongezeka, ninaongezeka. Sio madharau, ni kuongezeka. Si majivuno, ni kuongezeka. Si kwamba ati nina nguo nyingi za kupeana, ni kuongezeka. Hazinitoshi tena. Wenye wadogo wadogo chukueni za wadogo wadogo, nimeongezeka. Ya.
Shakapayabalababa. Haleluya. Kuna watu wana wivu bila sababu, sema amen. Kwa matatu ukitoa 1000 wanasema unajionyesha. Kwenye hoteli ukiwalipia wanasema unajionyesha. Tunatoa 1000 kwa kuwa kifedha tumeongezeka. Wengine kukitajwa kitu kanisani, fulani akisimama nacho anaambiwa anajionyesha, akisimama na kile kingine anaambiwa anajionyesha. Si kujionyesha, tumeongezeka.
Mwambie nimeongezeka. Nimeongezeka, nimeongezeka. Ukiona mashavu mashavu, nimeongezeka. Ukiona amani amani, ujue amani moyoni imeongezeka. Uongezeke. Nasema uongezeke. Akiongezeka ninapungua, na siri yangu ya kuongezeka iko katika kupungua kwangu. Uongezeke sana, mimi nipungue. Wewe ongeze,
Mimi
nipungue, nipungue, wewe.
Siri ya kuongezeka ni kupungua ndani yake, kunyenyekea ndani yake. Ifungueni hii microphone inaninyonga. Nasema siri ya kuongezeka ni sisi tupungue. Tukipungua akiongezeka tunaendelea. Ayayayayaya. Uongezeke kwa jina la Yesu. Ufanikiwe kwa jina la Yesu. Upanuke kwa jina la Yesu. Madeni yako yapungue na akiba zako ziongezeke. Kelele, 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 kelele. Hata watu wanaoanguka wokovu wanapungua, wanaoana kwa ndoa takatifu wanaongezeka. Shakatalabasaya bababo. Haleluya! Magari yanaongezeka, semeni amina. Na upako unaongezeka, semeni amina. Wengine wakitoka kanisa, kati ya mtu mmoja akitoka Bwana analeta watatu. Tunaongezeka. Muongezeke kiwatoto, muongezeke kimapato, muongezeke kimali, hata kivyeo muongezeke, na kiroho muongezeke. Hiyo pembe imekatika, hiyo pembe imekatika. Kelele, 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 kelele. Ambia mtu pembe imekatika, pembe imekatika. Ile inayotawanya imekatika, ile inayovuruga imekatika, ile inayoleta kejeli imekatika. Ukiona naendelea, ujue pembe tulichoma, pembe tuliharibu. Na kuna pembe zingine hazitoki kwa adui. Pembe zingine ni tudili nazo ndani yetu. Na pembe mojawapo inayoharibia watu mambo ni pembe ya kiburi. Pembe ya nini? Ya kiburi. Maana tukitangaza kuongezeka na hiyo pembe tusipo deal nayo, hiyo itakumaliza mwenyewe na itakushukisha mwenyewe. Utakuta mtu hata hajakuwa na nafasi nyingi, lakini maringo, madoido, kujisikia ukwaju yani. Lakini hiyo pembe tuchome tusichome, tuteketeze tusiteketeze. Hey, hebu ongezeka kwa jina la Yesu. Pandishwa cheo kwa jina la Bwana.
Ongezeka.
Haleluya. Kama tunafagia choo, daktari afagie choo pia, profesa afagie choo pia, mwanabiashara aje afute meza za kanisa pia. Si kusema zingine ni za hao, zingine sisi tuachieni, tukitangazwa kutoa tutakuja kutoa. Huko kutoa kunaweza kukusimamia harusi. Si mpaka mtu physically aje hapo. Bwana asifiwe. Wajibika kwa mambo yanayohusiana na wenzako. Usiinue pembe itakayokumaliza. Usiinue pembe ya kiburi cha uzima. Jina la Bwana lipewe sifa.
Mungu amekusudia kuwatendea mema. Kwa hivyo pembe ya kiburi ife, sema amen. Pembe ya majivuno ife, sema amen. Pembe ya uongo uongo, ukisema hili leo umebadilisha kesho, hiyo pembe nayo ife. Pembe ya kuumiza wadada, kila mmoja ataka kumuoa wewe, utaoa wangapi? Na Biblia inasema mume mmoja na mke mngapi? Mmoja. Yule ulimuuma, yule ukamtaja, yule ukamwambia hivi, wote wanamwangalia Bwana kupitia kwako. Sasa unaharibu mioyo ya wadada na hautaweza kuwaoa wote. Hiyo pembe ife. Kama uko tayari, wachana navyo.
Sio na ukoma lakini unataka kudunga kidole kila sahani. Mwenye ukoma siku moja alialikwa kwenye sherehe, basi ana roho la kutaka vyote. Sasa anadunga midole yake kwenye kila sahani, pilao ya biriani,
Unawahani, unawahani, unaniwahani.
Sasa anadunga midole ati huu ni wa nani, huu ni wa nani na huu ni wa nani. Na hata akipewa masahani yote hawezi kula akamaliza. Hebu mwambie mtu shughulika na sahani yako bwana, shughulika na sahani yako.
Na kama hujapata ngojea, mwambie kama hujapata ngojea. Bado anayegawa anaendelea. Hata wewe utafikiwa, hata wewe utafikiwa. Wapendwa, tukubaliane, kila pembe ya adui ichomeke, kila pembe ya tabia ichomeke, kila pembe inayotawanya ichomeke. Mtakusanya na vitakusanyika na vitaongezeka na tutavifurahia. Pigia Bwana makofi ya kueleweka. Yatosha kwa jina la Yesu. Patia high five watu 7, waambie imechomeka. Pembe imechomeka, pembe imekatika, pembe imevunjika, pembe imeisha. Hawa wafua chuma wanne wanajua kazi yao. Hawa wafua chuma wanne wanajua kazi yao. Pembe zilizonisumbua, pembe ya kwenye ndoa imeshughulikiwa. Pembe ya kibiashara imeshughulikiwa. Pembe ya mapato imeshughulikiwa. Pembe ya majivuno imeshughulikiwa.
Lakasata labakaya rana makante bazayala rekasakata la baba.
Ndoa zitavunjika, pembe imeondoka.
Na kuna kapembe kengine ka loose tongue, kapembe ka mdomo mrefu. Mdomo wa namna gani? Mrefu. Sasa dawa ya mdomo mrefu ni kaa la moto. Hebu shikilia kaa la moto, nashikwa na makasi. Ni makasi ama ni pliers? Shikilia kaa la moto vizuri. Haya, peleka kwa mdomo wako mwenyewe. Peleka kwa mdomo wako. Choma mdomo mrefu. Choma, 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 choma. Choma, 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 choma. Choma mpaka mwisho. Rudia, rudia, rudia. Vile huwa unapaka wanja. Haya, choma. Choma huo mdomo mrefu
wa masengenyo, mdomo wa manunguniko. Haya, chomeni, chomeni, chomeni kwa jina la Yesu. Kama imechomeka nisikie kelele. Kinywa chako kiwe cha sifa kwa Bwana. Mdomo wako uwe wa sifa kwa Bwana. Si midomo ya masengenyo, si midomo ya manunguniko, si midomo ya kugonganisha.
Hiyo pembe ichomeke. Inua mikono yako, mwambie Bwana, utukufu ni wako. Pembe zote nne zinazoinuka tumezichoma. Pembe zote nne za babu na nyanya na wazazi wangu tumezichoma kwa jina la Yesu. Tunatangaza chochote kilicho kuwa kinainuka hakitatawanywa. Chochote cha baraka, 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 baraka.